Vituko Extra.
Hey, Prodoza kama upo ndani mwanangu, toka nje leo nimekuletea kifaa mwanangu. Nimekuletea mbavu langu la maana. Yaani kila ambacho nakula leo utanilipa.
Bi mkubwa wa bulldozer yupo au hayupo?
Hivyo wenyewe mmefika wanangu, hata mnashindwa kwanza kusalimia. Kwenu hamna mzee kama mie.
Salamu kitu gani? Salamu kitu gani? Hata kama akiwepo kwetu mzee kama wewe, mtoto wako si unamfuga anafanya mambo ya ajabu. Sasa mwachie hizi salamu akirudi. Yes anakimbia kimbia. Mwambie hili jiji la Makonda kama hawajui madereva wake ndio sisi.
Tena ndo sisi makonda wenyewe, madereva wenyewe.
Yes anazingua.
Kwa mimi ndo namfundisha.
Kama wewe umfundishi mbona anafanya vitu vya ajabu?
Hawana kufanya vituko vya huko baba, mimi nakuwa naye pamoja.
Nilikuwa na tizi chizi sifanya muda mrefu. Vipi?
Hao wageni zako hawapo, hao wanakutaka wewe hapo.
Wageni wangu?
Eh, wageni wako wale.
Kwanza panga langu liko.
Si ndio kueleka mwezi uliangalia.
Ah. Afu mkubwa wangu sasa kuuliza uliza. Yaani hapa nauliza kati panga lipo nyuma. Eh?
Unasikia kelele, unasikia ndio walikuwa nakuulizia.
Hao ndo alikuwa ananiulizia.
Eh.
Wewe vipi?
Ah, tulikuwa tumuulizie bwana, tulikuwa tunamuulizia mdogo wako.
Mlikuwa namuulizia mdogo wangu?
Eh.
Kafanya nini?
Anasumbua bwana, dogo anamdai huyu, akienda kumfuata anamleteletea ukali, anamtishia kumpiga. Anazingua ndugu yako.
Anazingua.
Yaani huyo ndugu yako anazingua, yani kama tungemkuta yani angekuwa mengine hiyo.
Eh. Wewe ndo maana nilikuwa ndani mko mnapiga piga kelele, ndo maana kana sikia manjegeka manjegeka huko nje ujue.
Sasa simwambie ndugu yako anazingua bwana.
Sasa sikia sasa.
Eh.
Sasa wewe bulldozer yenyewe mlikuwa mnamtafuta wewe. Sasa ndo mimi hapa.
Eh?
Eh. Haya, mlikuwa mnasemaje? Eh, mlikuwa mnasemaje? Eh?
Ah.
Mlikuwa mnasemaje na wauliza?
Sasa sio hivyo. Yaani hapo vitu vingine kibusara tunaviongea vinaishi.
Eh. Kibusara au sio?
Eh.
Yaani amani tu.
Sasa.
Eh?
Eh, amani tu mbona kiamani? Bi mkubwa ya amani tu. Amani.
Amani tu bibi.
Amani au sio?
Amani tu.
Hamna bwana, unakutu.
Kaa chini kwanza. Kwa ndo mmekuja jana Kistoni au sio?
Hamna mwanangu, amani.
Hamna.
Yaani ndo mmekuja kunitengesha.
Ah.
Hivi bi mkubwa, sikiliza, mimi hawa watoto kwani nitafutaga nini hawa?
Amani bibi.
Eh?
Kuna vitu vingine vya kuongea vinaishi.
Ya kuongea.
Eh.
Hivi bi mkubwa, naomba kuuliza swali. Mimi mara mwisho nimemchinja mtu lini? Eh? Nimemchinja mtu lini bi mkubwa? Nimesema piga push up wote hapo. Nimesema piga push up. Yaani piga push up. Bi mkubwa nijibu swali, mara mwisho nimemchinja mtu lini? Ah, wewe umeinuka, umeinuka. Ah, sasa tulia. Nasema haya kama mtu anaweza kushindana nami kukimbia kimbia.
Ambie wewe.
Yeah.
Ona sana eh?
Eh, shwari, naona mmetulia maskani.
Na nyinyi mbona mmebechisha hivi?
Ah? Unajua nina pacha la nje.
Kawaida. Uliza watu watapendezesha nani?
Sasa unafikiri kama hivi utakosaje kupendeza?
Kocha la nje wapi nyinyi mnazingua babu? Juzi unajua wamezibuliwa, yani wamepigwa kama watu wadogo. Wamepigwa yani wamechuchura chura, sio wale bodoza pale juu pale. Yaani aibu.
Hawana.
Pishapu kibao. Si bulodoza wale juzi kazibua.
Huyu kala vitu ni vichwa vyenyewe panzi.
Yeye kwa hivi babu, mipishapu kibao naambiwa ni wanalia kama watoto hapa, hamna kitu.
Ah, jamii bwana.
Yaani unajua mwanangu anapoongea naona vidogo dogo.
Mimi siwaone.
Hivi nyinyi mnatuchukuliaje sisi?
Yaani hivi, yani hivi, yani mimi na mwanangu hivi. Yule mtoto menyama uzembe ndo tusumbue sisi.
Oya, mnishikishe kuongopea. Hamna kazi humu.
Hii?
Zingua hao. No mengi hamna kitu.
Kwanza mwanangu, hebu waambie vizuri mimi jinsi nilivyofanya kwanza, nilivyokata, nilivyofunua.
Eh.
Nikadinga pabichu.
Mama yake kaomba msamaha.
Nikachakumba msamaha, nitaka kufanya nini? Si nitaka kukata kidole gumba mimi.
Nikakuzuia ni kesi ile.
Kuna haja ya kuirudisha heshima maskani.
Unaona?
Ipo siku inatakiwa tuende tukamchukue yule dogo. Jua alijinyia mama yake kaomba msamaha yule. Hii tochi.
Yaani jipya kama yaani kama mjavuta sasa tupeni Kwanza
Unacheza na sisi.
Kitu msinaomba mna kitu.
sikiliza mwanangu, nataka nikuonyesha ni kama mimi mwenyewe mkali afu mwenyewe mimi mbaya. Siku akija hapa, mimi nikija hapa nikimkuta na anazisha ugomvi leo kijinga jinga, tafu mwanangu mimi atakubali na kata nafunua na piga kudadeki.
Mbona yule anapasuka afu anachanika afu yule laini tu.
Kuna ghadhabu na uchungu.
Wewe una uchungu kuliko mimi wewe mwanangu.
Yaani nina hasira.
Yaani wanakuja kutusilibia sisi hapa eh.
Mweusi.
Alafu hiyo cheni unajua mimi nitaichukua kweli kwa sababu mambo yako unaanza kuleta wewe.
Tanuka hapa.
Kitanuka vipi?
Wewe unachukuliaje?
Kinanuka nini?
Ona unanichukuliaje na mimi?
Eh?
Ah?
Huyu anasema kinachonuka kitu gani?
Mnamweza, mnamweza.
Kibaya ujue.
Labda yale manyonyo yake tumeshakata manyonyo, tumekata masikio, tumeweka chini hapo
Mnamweza. Mnaweza mkampiga.
Sikiliza nikwambie.
yameoza yakinuka, sasa hapo unasema kweli hapo yananuka.
Sikiliza mweusi.
Eh.
Katika watu mafala ni yule fala namba moja tu Tanzania.
Alafu nikwambie wewe, ule bulldozer wewe unamsema wewe bulldozer, yule pale mtoto mdogo. Ule bulldozer?
Ndio.
Yule si mjinga. Niache niwapasue mimi hawa hata kwa hajitambui hawa.
Kumechange.
Unaweza kumpiga.
Kumechange nini? Kumechange nini? Nini?
Back.
Eh?
Back. Yaani unajua katika mazingira ujue Magufuli ujue lazima bwana akazie katika masuala ya mitandao. Ujue wanaotumia WhatsApp, Facebook.
Eh, ndio maana Magufuli utandawazi katengeneza mazingira mazuri, watu wanatakiwa waingie kuanzia saa 2 asubuhi, saa 10 mwisho.
Ndio.
Kila mtu yani, watu waende makazini kila siku, mara WhatsApp, sijui Facebook, sijui nini nini.